Kwa majina naitwa Dr. Paul Saidia, tunatoka TARI Ukiriguru. Tuna mradi unaitwa Cotton Victoria ambao huu kwa mwaka huu 2023 2024 tulipanga tufikie mikoa kama Kigoma kupeleka elimu hasa haya mashamba tunaita mashamba ya kujifunzia KTUs kwa wakulima. Na sasa ziara rasmi imeanza siku hii ya leo. Tumefika hapa Kigoma, tumepokelewa na wenyeji wetu, katibu tawala msaidizi upande wa uchumi na maendeleo, wametukaribisha vizuri kabisa. Matarajio yetu nini kwenye ziara hii? Moja ni kufikia tunasema wataalamu wa kilimo ama mabwana shamba wa wilaya za Uvinza, kuna wilaya ya Kibondo, Kasulu, hawa wote hawa wasiopungua 24. Sisi tunachoangalia ni hawa wataalamu 30. Kwa hiyo ni wote kwa ujumla wao wataalamu 30 tutawafikia. Hawa wataalamu baada ya kupata mafunzo yetu haya wataenda maeneo yao ya kazi na kila mmoja naye atapeleka hii teknolojia kwa wakulima wasiopungua 10. Hawa watakuwa ni wa mfano wa kuanza nao. Wataweka mashamba ya kujifunzia ambao kupitia wao pia wakulima wenzao wataendelea kujifunza. Tunakusudia baada ya hapo tuje tuangalie ni wakulima wangapi wana mashamba hayo ya kujifunzia, na baada ya hapo tutafanya siku ya mkulima, field day, labda miezi ya 6 ya 7 hapo.
Kuna teknolojia ambazo bado mkulima hajaweza kuzichukua, kuzipata, lakini ukiangalia wenzetu maisha yao ni sio, hatuwezi kusema kwamba yako tofauti sana na kwetu, lakini angalau wakulima wao wanazalisha sana. Kwa nini? Kwa sababu nafasi, upandaji wa nafasi kati ya mche na mche, kwetu sisi tunatumia nani kubwa, nafasi kubwa kuliko wenzetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni teknolojia mojawapo. Teknolojia nyingine ilikuwa ni kuangalia vitu kama mbolea. Je, hiyo mbolea kweli tunazojadili hatupime udongo saa nyingine? Kwa hiyo mtu tulishasema weka mifuko miwili ya mbolea, whether ardhi na rutuba, ardhi haina rutuba, weka mifuko miwili ya mbolea. Kwa hiyo hivyo vitu pia kuweza kuviangalia. Mambo ya unani, mambo ya wadudu wanaoshambulia. Je, dawa tunazotumia ni sawa? Je, teknolojia tunazotumia kuzuia wale wadudu ni sawa? Kwa hivyo vyote hivi viliingia kwenye akili kwamba ni vizuri kupata teknolojia. Lakini kuna jambo jingine pia linalohusiana na mbegu. Mbegu, je, mbegu zetu tunazotumia ziko sawa? Utaratibu wa kuzalisha zile mbegu, je, tunafuata utaratibu?
Hapo tutakuwa tumejihakikishia teknolojia zetu za kilimo bora cha pamba, upandaji mpya wa sentimita 60 kwa 30 na kadhalika, vitakuwa vimewafikia wakulima, na tutaanza kupima tija sasa itakuwaje kwa mkoa wa Kigoma. Tunamshukuru Mheshimiwa pale ofisi ya Rasi ametuahidi ushirikiano na ofisi yao itakuwa tayari kuwafuatilia wataalamu wetu huko walipo, kuhakikisha nao wanakuwa mabalozi wetu kwenye zao la pamba, ili kwa pamoja tusaidie mkoa wa Kigoma ufikie matarajio ya uzalishaji wa zao la pamba tani 11,000 ambazo ni malengo wamejiwekea kwa msimu huu wa 2023 2024.
Kwa tunakwenda kwenye tani 5.7, lakini saa hizi tumemove kidogo, Nafikiri tunaweza tukaongeza zaidi baada ya balozi wa pamba alipita hapa, ilikuwa ni mwezi wa ngapi mwaka jana, na akachangamsha kidogo watu wa kuhusu uzalishaji wa pamba na hizi teknolojia mpya tunazozisikia kutoka kwenu. Kwa hiyo tu wananchi wako a bit aware, na kama mtakapokuja kuongeza uelewa kwa maafisa ugani itakuwa nzuri zaidi, sababu maafisa ugani watasogea. Unaweza kukuta balozi wa pamba alikuja ni kwa community fulani tu, lakini maafisa ugani wanayo maeneo yanayoshughulikia ukulima wa pamba na wana malengo ya kila mwaka kuhakikisha uzalishaji umeongezeka. Kwa hiyo ni moja ya zao ambalo tunalitegemea pia katika mkoa wetu kama mbinu ya kunyanyua uchumi wa Kigoma. Kwa hiyo pamba ni sehemu ya mazao ya kimkakati ambayo tunafikiria nayo yanaweza yakatusaidia katika kuzalisha uzalishaji na uchumi wetu kwa ujumla.